Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na nilisema tutasema ukweli na vitu nilisema ni za kiroho. Things are spiritual. Kuna gari hapa tumeona inaitwa very newest nganya ambayo inaitwa Mood. Na ukiangalia features zake kuna vitu ambazo ni sign ambazo ziko huko ndani na mwenye macho haambii tazama, na kila kitu kiko wazi. Ukiangalia hiyo Mood, hiyo double O ziko na vitu zinakaa X, alafu hapa chini inakaa ni kama damu. Huko ndani kunasema ya kwamba every day is holiday, na waambieni mtaona kile hamjai ona. Therefore, sio vitu vyote mnakimbilia. Hii ufalme wa shetani saa hii unaweka vitu vyote wazi na kila kitu iko na symbolic yake. Na unaingiaga gari kama ile, kitu ya kwanza uta experience ni kuumwa na kichwa. Kitu ya pili uta experience ni magonjwa. Kitu ya tatu uta experience ni kupoteza mwelekeo ama ufahamu, unakuwa confused. Na kitu ya nne, unaanza kuingia katika mahangaiko, na mwisho mwisho unakufa na kitu hujui na magonjwa ambayo huielewi na huifahamu. Vitu ambazo hukuwa nazo unazipokea kupitia ile madhabahu imeinuliwa. Mnasema ni 14 million, sikatai, ni nganya, lakini be aware, heri uingie gari inakaa ya umaskini, lakini kuwa recruited, mukuwe makini kuwa recruited. Watu mojawapo ambaye atakaingia mahala pale amekuwa assigned with a certain kingdom. Saa hii mnaona venye tunaenda,